Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo za kuweza kujua, somo la kuweza kujua ni wakati gani tunapaswa kufanya dua, alafu na hizo dua zetu zikubalike na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua zetu za muhimu ni wakati gani tuzifanye na Mwenyezi Mungu atukubalie kwa nguvu zake Subhanahu wa Ta'ala. Basi naomba nitoe mwongozo hapa, ni vipi tuzifanye dua zetu, siku pamoja na muda wa kuweza kufanya dua zenye kukubalika. Nikianza na siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi tunatakiwa tufanye dua zetu baada ya salatul maghrib, baada ya swala ya maghrib. Siku ya Jumapili tunatakiwa tufanye dua zetu baada ya salatul fajri mpaka saa 3 za asubuhi. Siku ya Ijumaa tatu tunatakiwa tufanye dua zetu wakati wa dhuha kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Wakati wa dhuha ni saa 3 mpaka saa 6. Siku ya Ijumaa nne tunatakiwa tufanye dua zetu wakati jua linapopanda kuanzia saa 6 mchana na kuendelea. Jua linapopanda kuanzia saa 6 na kuendelea. Basi kwa siku ya Ijumaa tano tunatakiwa tufanye dua zetu wakati wa saa ya dhuhuri, baada ya swala ya dhuhuri. Siku ya Alhamisi tunatakiwa tufanye dua zetu baina ya salatu dhuhri na salatu al-asri, salatul asri, kati ya dhuhuri na alasiri. Na siku ya Ijumaa tunatakiwa tufanye dua zetu baada ya swala ya alasiri mpaka kuingia kwa maghrib. Tutakiwa tufanye baada ya salatul al-asri mpaka kuingia kwa jua au kuingia kwa maghrib kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyakati hizi ni muda mzuri wa kumwomba Mwenyezi Mungu jambo lolote la kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu akakukubalia dua yako, akakukubalia maombi yako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwongozo wa muda na siku za kuweza kufanya dua zetu na zenye kukubalika. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafajie kila la heri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.